Hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Skole Baba, ukiwa ni mwendelezo wa taarifa ya vijana watatu walioteswa na mmoja wao kupoteza uhai ambaye ni Almasi Mohamed, maeneo ya kata ya Olturumet wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, maeneo ya Ngaramtoni kwenye mashamba ambayo awali tulieleza kwamba ni mashamba ya NAFCO, ambapo baadaye tulikuja kufahamu kwamba ni mashamba ya ASA ambayo yako chini ya ofisi za wakala wa mbegu za kilimo. Tumepata nafasi ya kuongea na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, ambaye yeye anaeleza kulifahamu tukio hilo na hatua ambazo jeshi la polisi limezichukua hadi hivi sasa. Huyu hapa kwenye line ya simu.
Okay. Labda hizo taarifa tumezipata, labda na kuliweka tu sawa. Kuna taarifa za kushikiliwa hao watu watatu kuhusiana na hilo tukio ambalo nalizungumzia, ambalo awali lilikuwa limefunguliwa kama shambulio, lakini hatima yake limepelekea mauaji. Kwa hiyo watu hao wameshikiliwa.
Okay, labda wakati jeshi la polisi linapata taarifa, lilipata taarifa kwa namna gani?
Taarifa ambazo awali ilikuja taarifa wakati ule ilifunguliwa wakati akiwa ameshambuliwa. Kwa maana tunakuwa na kesi, unaweza ukafungulia kesi lakini bahati mbaya baadaye ikabadilika, basi sasa tunaifanya inakuwa ni kesi ya mauaji badala ya ile taarifa ambayo ililetwa awali kwamba ni ya shambulio.
Na chanzo cha taarifa, labda mlifika eneo la tukio mkawaokoa au mliletewa malalamiko baada ya tukio hilo kutokea?
Na kulingana na umbali wa tukio lilikotokea, taarifa zilipatikana baada, kwa sababu unapofika hospitalini wakati mwingine wanakuambia lazima uwe na PF3 na nini. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunapata taarifa tukio limeshatokea, baada ya hapo ndio tunapewa hizo taarifa.
Na labda kwa taarifa tu za awali ambazo mmezipata, chanzo cha watu hawa watatu kuteswa na mmoja kupoteza umauti zinaelezwa ni nini?
Mpaka sasa hivi labda naweza nikasema jambo moja, kwa sababu bado liko chini ya uangalizi, lakini taarifa za awali ilionekana kwamba hawa walikuwa ni walinzi wa shamba la mbegu linaitwa ASA. Sasa ikaonekana kwatokea kuna watu ambao waliweza kuwakamata. Ndio maana nasema sasa hivi bado tuko kwenye uchunguzi kuweza kujua hasa nini kilichojiri mpaka kusababishwa basi labda huyo mwananchi kuweza kushambuliwa na hao askari wanaolinda hilo shamba.
So, watu wangependa kufahamu hawa askari ambao walisababisha hayo mauaji mliwakamata katika mazingira yapi na walikuwa wangapi, na kama kuna wengine bado wanatafutwa?
Anaweza nikasema tu kwamba mpaka sasa hivi tunawahoji au tumewashikilia watatu kwa mahojiano, ambapo uchunguzi ukikamilika basi tunaweza tukatoa taarifa kamili na hatua tutakazochukua. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba wawe na imani kwamba hatua zitachukuliwa kama tulivyowachukua. Tunasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, kila mtu anajibika kufuata sheria za nchi hii, sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo tutaifanyia vizuri kwa ushirikiano wa mashuhuda walioshuhudia hilo tukio pamoja na uchunguzi mwingine, ili basi haki iweze kutendeka.
Kamanda, kuna haja ya nyinyi kukutana na hawa Suma JKT? Maana inalalamikiwa ni zaidi ya watu 6 wamewahi kujeruhiwa maeneo hayo hayo na walinzi wa namna hiyo hiyo wa Suma JKT, na wanakuwa na hofu sasa wananchi pale.
Labda niseme jambo moja, katika sehemu ya mafunzo yao huwa wanafundishwa vitu vya namna hiyo, lakini na sisi pia huwa tunaendesha program kwa walinzi wa makampuni yote, sio tu wa nani Suma, lakini hata makampuni ya hapa Arusha mjini huwa tunafanya vikao na viongozi wao ili kuweza kuwekana sawa, kwa sababu linapokuja hatua ya kuchukuliana hatua, mara nyingi hata sisi jeshi la polisi huchukuliana hatua kama tumekiuka taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema tunajenga uwezo au capacity building kwa watendaji wetu. Changamoto wanakutana nazo nyingi, lakini tunawekea kwamba capacity building, namna gani ya kuwajengea uwezo wa kuweza kukabili matukio ya namna hiyo bila kuleta madhara kwa wananchi.
Mwisho kabisa kamanda, likiwa swali langu la mwisho kwako, mlalamikaji juu ya hayo yaliyotokea ni nani katika hiyo kesi ambayo imefunguliwa hapo kituoni?
Sisi taratibu zetu ni kwamba mlalamikaji anakuwa mtu yote, kwa sababu anaweza kawa ni ndugu, anaweza kawa kiongozi wa kijiji, lakini pia hata askari polisi anaruhusiwa kulalamika pia. Kwa hiyo sisi mlalamikaji ni mtu tunasema yule anakuja kutoa taarifa za awali. Kikubwa tunapopeleka mahakamani, mlalamikaji anabadilika, anakuwa ni jamhuri sasa, yaani serikali inakuwa mlalamikaji kwenye tukio kubwa kama hilo la mauaji.
Okay, nikushukuru sana kamanda na pole na majukumu makubwa ya kitaifa.
Nashukuru sana kwa ushirikiano pia.
Asante.
Asante.